Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu ni Jumatano ya Juni 19 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Mahakama ya Afrika ya Mashariki imetupa mbali maombi ya dharura ya viongozi wa vyama vya upinzani wakiongozwa na Freeman Mbowe kutaka mahakama hiyo kuwasikiliza upande mmoja kusitisha utekelezaji wa baadhi ya vifungu katika sheria ya vyama vya siasa ambayo vinadaiwa kukiuka mkataba wa kuanzishwa jumuiya hiyo. Maamuzi hayo yalitolewa leo na majaji watano wa mahakama hiyo katika shauri dogo lililowasilishwa kwa dharura la kupinga sheria ya vyama vya siasa, ambapo upinzani ulitaka kusikilizwa upande mmoja kutokana na sheria kuanza uandikishaji wa wapiga kura katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Wakizungumza baada ya maamuzi hayo, kiongozi wa upinzani bungeni Freeman Mbowe na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe wamesema wataendelea kupinga sheria hiyo kwani inakiuka katiba na mkataba wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kamanda wa polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam.Lazaro Mambosasa amesema jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja akidaiwa kumuua kwa kumchoma kisu maeneo ya kifuani Anifa Mgaya mwenye umri wa miaka 21 aliyekuwa akisoma Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU. Juni 16 mwaka huu saa 3 usiku Anifa alichomwa kisu hicho upande wa kulia wa kifua chake. Mtu huyo jina limehifadhiwa wakati akitoka chuoni kilichopo Gongo la Mboto kisha kuporwa pochi iliyokuwa na simu na fedha shilingi 8,000.
Taarifa ya kwanza ni kukamatwa kwa mtuhumiwa mmoja wa mauaji ya mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala maarufu kama Kampala International University. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Ernest Joseph, umri wake miaka 19. Yeye ni mkazi wa kule Gongo la Mboto, lakini eneo alilokamatiwa ni Madale Mivumoni, ambaye alihusika na tukio la mauaji ya mwanafunzi aitwaye Anifa Mgaya Chacha mwenye umri wa miaka 21. Yeye alikuwa anasoma Chuo Kikuu cha Kampala jijini Dar es Salaam huko maeneo ya Gongo la Mboto. Maelezo ya kosa ni kwamba maelezo ya taarifa hii ni kwamba mnamo tarehe 16/6/2019 kwenye majira ya saa 3 kasorobo usiku huko maeneo ya chuo cha Kampala Gongo la Mboto, mwanafunzi mtajwa hapo juu alichomwa kisu kifuani upande wa kulia wakati akitoka chuoni na kuporwa pochi iliyokuwa na vitu mbalimbali. Mtuhumiwa katika mahojiano na jeshi la polisi amekiri kumchoma kisu kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo, huku akieleza namna mwanafunzi huyo alivyokuwa amevaa siku hiyo ya tukio, kuwa alikuwa na t-shirt nyeusi, alikuwa na suruali ya jeans na kapero nyeusi. Aidha, mtuhumiwa amekiri kupora pochi iliyokuwa na simu ya Tecno rangi nyeusi, na pia akasema kwamba alizikuta shilingi 8,000 ndani ya pochi husika pamoja na vitambulisho mbalimbali ambavyo alivitupa na simu hiyo kuiuza.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameelezwa kuridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa daraja jingine la Selander lililounganisha eneo la Coco Beach na hospitali ya Aga Khan ambalo likikamilika litapunguza foleni kwa watumiaji wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi na daraja la sasa la Selander. Daraja hilo likikamilika litakuwa na urefu wa kilomita 6.23 pamoja na njia 4 ambazo mbili zitakuwa zikipishana. Makonda ameeleza hayo leo wakati alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua ujenzi huo ulioanza mwaka jana kutekelezwa na kampuni ya GSE ya Korea Kusini.
Sote tunashuhudia kwamba kazi inafanyika. Haikuwa tu kuweka jiwe la msingi, bali ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi na mwanzo wa kazi kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi alizozitoa 2015 2020. Sote tunamshukuru mtendaji mkuu wa TANROADS kwa usimamizi thabiti wa kazi nzuri Na ufuatiliaji wa kila hatua. Leo tunaiona kazi inavyokwenda katika ujenzi wa daraja letu unaounganisha kati ya Coco pamoja na Aga Khan. Na kwa hatua na maelezo tuliyopata na spidi na mkakati waliojiwekea wakandarasi chini ya usimamizi wa TANROADS, tunao matumaini ya kwamba kazi itafanyika na itakamilika kabla ule muda tuliosainia nao kwenye mkataba. Zaidi ya yote, nilitaka kufahamu mambo machache na bahati nzuri nimepata ufahamu wa kutosha. Moja ilikuwa ni kujua kama tuna local company au contractor anayefanya kazi. Lakini ya pili ilikuwa ni kutaka kujua kama material yanayotumika yanatoka yote nje au yanatoka ndani. Lakini na tatu, nitaka kujua nafasi ya wazawa katika mchango mkubwa wa ujenzi wa daraja hili na kunufaika kwao dhidi ya fedha nyingi ambazo serikali imeingia gharama. Itakumbukwa Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwamba miradi hii si tu kwamba ni miradi kwa ajili ya kujenga vitu, lakini pia iwaache wananchi wakiwa na manufaa, wawe ni sehemu ya kupata ajira, kuinua kipato chao, lakini mwisho kuboresha maisha yao kwa manufaa makubwa ya maendeleo ya nchi yao. Hasa kwa taarifa tu kwamba niwashukuru sana TANROADS ambao wanasimamia na kuambia wananchi ya kwamba kila ambacho Rais Magufuli alikitaka cha kutengeneza ajira kwa wazawa, hapa ajira kwa wazawa zipo.
Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema wabunge wa upinzani ambao hawajaridhishwa na uamuzi wake kuhusu mbunge wa Kasulu Vijijini CCM Augustine Vuma aliyechana hotuba ya bajeti mbadala ya kambi rasmi ya upinzani bungeni mwaka 2019-2020 waandike barua kwa katibu wa bunge kwa mujibu wa kanuni za chombo hicho cha kutunga sheria. Dr. Tulia ametoa kauli hiyo leo Jumatano ya Juni 19, 2019 bungeni Dodoma wakati akijibu mwongozo wa kaimu mnadhimu wa kambi hiyo Joseph Selasini aliyetaka Vuma kuomba radhi na kupelekwa katika kamati maalum. Dr. Tulia ametoa kauli hiyo leo bungeni Dodoma wakati akijibu mwongozo wa kaimu mnadhimu wa kambi hiyo Joseph Selasini aliyetaka Vuma kuomba radhi na kupelekwa katika kamati ya maadili ya bunge. Katika ufafanuzi wake, Dr. Tulia amesema Vuma hawezi kupelekwa katika kamati hiyo kwa kuwa kipindi cha nyuma mbunge wa Bunda Chadema Esther Bulaya aliwahi kurusha vitabu bungeni na kuvichana, lakini hakupelekwa katika kamati hiyo. Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Digital. Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.